لله علي الذات عظيم الصفات كبير الشان جليل القدر رفيع الذكر مطاع الأمر جلي البرهان فخيم الاسم جزير العلم وسيع الحلم كثير الغفران جميل الثناء جزيل العطاء مجيب الدعاء عميم الإحسان. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر المنعوت بشرح الصدر ورفع الذكر. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة عرب العرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء. أما بعد، يقول مولى تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. ويقول نبينا محمد المصطفى صلوات الله وسلام عليه: إذا عظمت أمتي الدنيا نزعت منها هيبة الإسلام، وإذا تركت الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر حرمت بركة الوحي، وإذا تسابت أمتي سقطت من عين الله، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Ndugu zangu na wapenzi watukufu, jambo la kwanza turejeshe shukurani zetu za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotukusanya kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kumdhukuru yeye, na ndio makusudio. Mengine yote ni katika mahitaji na dharura zetu tu za kibinadamu, lakini makusudio haswa dhikrullah, kumdhukuru Mwenyezi Mungu, bali ndio makusudio ya kuumbwa mbingu na ardhi na vyote hivi, dhikrullah, kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kadiri Mwenyezi Mungu anavyokusukuma sukuma ukawa unamdhukuru Mwenyezi Mungu au katika vile vikao vya dhikri, shukuru. Na ndio tunakwenda hivi. Wewe usogee katika vikao hivyo, usisogee, lakini ndio unasogea kwa Mwenyezi Mungu. Ya ayuhal insan, tuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, enyi wanadamu au ewe mwanadamu, innaka kadihun, hakika wewe uko katika mashaka, uko katika juhudi, juhudi ila rabbika, juhudi hiyo kwa Mola wako inakuelekeza kwa Mola wako, unakwenda kwa Mola wako. Sasa hiyo juhudi iwe ya kheri iwe ya shari, inakusukuma, inakusukuma. Kila hatua moja hii ni hatua unaoelekea kwa Mola wako. Sasa inategemea mbele ya hatua ile kuna nini, kuna kheri, kuna shari, lakini unakwenda ila rabbika kadhan, maf'ul mutlaq hiyo, kwamba ni juhudi ya kiajabu. Haina kusema labda sasa hivi kuna pancha kidogo, kuna kuchelewa, au mheshimiwa akaenda chooni kwanza kidogo. Inakwenda tu. Usiku we ulale, unaelekea kwa Mola wako, uamke unaelekea kwa Mola wako, sijui uko chooni unaelekea kwa Mola wako, uko na bibi mkeo, sijui wewe, unakwenda tu. Famulaqi, utakuja kukutana naye Mola wako. Sasa kule kuna mambo mawili tu. Fa amma man utiya kitabahu biyamini fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura, wa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi fasawfa yad'u thubura, alafu wayasla. Hakuna njia nyingine ya tatu, hizo mbili tu. Kwa hiyo alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Kubwa zaidi, ndugu zangu wapenzi watukufu, kuna mghafala mmoja wa kiajabu ambao ndio ushajengeka huu, kwamba inaonekana dini na mazungumzo ya dini na kuhamasishana kuhusu dini kuna wahusu haswa labda makafiri wasiokuwa Waislamu. Mimi alhamdulillah, mpaka babu yangu Sharifu, nadhani sisi sio Waislamu wa kudandia dandia. Kwa hiyo babu Sharifu, bibi sijui Sharifa, katosheka hapa na imani yake ya jina, au aidha na imani yake. Tumetosheka na imani zetu na tunaona labda wahitaji wa mazungumzo ya imani ya kuhamasishana, kuikana sawa wasiokuwa waumini, wakati hilo ni kosa moja kubwa kabisa. Bali utakuta Qur'ani yenyewe hawa waumini haswa ndio iliyowalenga.
Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawashika shika masikio, mara wavute hivi, huko mnakokwenda siko, nendeni hivi, hilo kosa, hiyo sawa sawa, hapa faida yenu ya duniani na akhera, hapa hasara yenu, huyu adui wenu, huyu rafiki yenu, hiki chukueni, hiko acheni. Ndio utakuta hata katika Qur'ani ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayuha, ziko karibu 90 ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ameanza Mwenyezi Mungu kule katika Al-Baqara 104, naam, aliposema ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu ndhurna, imeanzia hapo. Sasa zinaendelea hizo mpaka Mwenyezi Mungu anakuja kumalizia, ambayo ndio makusudio, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Mwisho katika Taharima anamalizia huko. Yani hizi ayyuhalladhina zote 89 malengo hasa kumsukuma huyu Muislamu huyu afike kwenye toba ya kweli. Kwa hiyo miongoni mwa hizo ya ayyuhalladhina amanu, moja hapo ndio hii hapa, ambaye ndani yake kuna aya mbili zimekusanya mambo makubwa mawili. Imekusanya makusudio ya kuletwa mwanadamu na hususan Muislamu katika aya hiyo, hususan mu'min, na jambo la pili majukumu. Kapewa kuna makusudio na kuna majukumu. Aya mbili hizo katika Surat Al-Anfal zimekusanya mambo yote hayo mawili. Ndio maana Sheikh akasema mada yenyewe itazungumzia majukumu na makusudio. Yani majukumu tuseme, tukisema ya muumini sawa, au ya kila mwanadamu, alafu na nini na makusudio. Sasa makusudio ndo haya, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, stajibu lillahi walirrasul, mjibuni Mwenyezi Mungu na mtume wake. Katumia babu istifaali, yani ajibu, lakini yani ipatikane nguvu, quwwatu dakhilia, inaitwa quwwatu dafia, ile nguvu ya kukusukuma kumuitikia Mwenyezi Mungu na mtume wake itoke ndani ya moyo. Istajibu lillahi walirrasuli, ya ndani yake kuwe na ukweli. Mjibuni Mwenyezi Mungu na mtume wake. Idha daakum, pale wanapokuiteni, lima yuhyikum, kwa yale mambo ambayo yatakayokupeni uhai. Duniani hapa, ndugu zangu wapenzi watukufu, kuna miito mbalimbali, kuanzia ngazi za chini mpaka ngazi za juu, kuanzia kitaifa mpaka kimataifa. Lakini miito yote hii ambayo watu leo wanaitikia kwa nguvu ni kwa maslahi yao wenye kuita. Hakuna hata maslahi chembe ya mwenye kuitwa humo. Hata mtu ajigambe kiasi gani, mimi ndio mkombozi wenu, uongo mtupu, ni maslahi yake tu, isipokuwa wito wa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wallahi si kwamba Mwenyezi Mungu anataka faida yoyote kwa wanaowaita wala mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio akasema stajibu lillahi, muitikiani kisawa sawa Mwenyezi Mungu wa rasul na mtume wake, idha daakum, pale wanapokuiteni, lima yuhyikum, kwa yale mambo ambayo yatakupeni uhai. Nini maana uhai? Yani uhai huu wa maisha ya duniani. Huu uhai, neno uhai, raha, amani, utulivu, upendo, haya mambo haya hakuna njia nyingine ya kupata isipokuwa bistijabati llahi wa rasulihi, kumjibu Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hakuna njia nyingine. Watu wafanye hiyo mikakati yao, wapange vya kupanga, lakini njia ya hayo wanayoyataka, amani, utulivu, heshima, upendo, hauwezi kupatikana bighairi istijabati llahi wa rasulihi, bila kumuitikia Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hilo halipo. Kwa hiyo stajibu lillahi, muitikeni Mwenyezi Mungu na mtume wa rasuli na mtume sallallahu alaihi wasallam, idha daakum, wakati wowote ule unapokuiteni, lima yuhyikum, kwa yale mambo ambayo yatakupeni uhai, bimaana yatakupeni uhai wa nyoyo zenu, yatakupeni uhai wa miili yenu, yatakupeni uhai katika haya maisha ya kidunia, na kukupeni na kuleta uhai mzuri katika mazingira kiujumla, alafu na akhira vile vile, na itatengeneza akhira yenu vile vile. Wazi kabisa ndugu zangu, haya inajieleza wazi kabisa. Huo utulivu, hiyo raha, huo upendo, hiyo amani wanaoitafuta watu, Sheikh, haipatikani popote bila kumjibu Mwenyezi Mungu na mtume wake, tena kisawasawa, sio kisanii sanii. Thumma amanu thumma kafaru, mguu nje mguu ndani, hilo bado. Ndio maana akasema istajibu, ule uumini wa kisawasawa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zile ahadi zote alizoziahidi kwa hao waumini, hapa kinachokusudiwa juz'un kamil, ni kitu kilichokamilika, sio imani nusu nusu alafu upate zile ahadi. Hakuna.
Allah hatimizi ahadi kwa vitu nusu nusu. Maana yake pale aliposema wakana haqqan alaina nasrul mu'minin, ni haki kwetu sisi kuwanusuru waumini. Wanusuru waumini gani? Mguu nje mguu ndani, wasanii mbele ya watu yuko vingine, peke yake yuko vingine, mchana yuko vingine, usiku yuko vingine, mara kakumbatiana na kafiri, mara kashirikiana na mnafiki, huyu haeleweki. Ndio huyo alioahidiwa hiyo? Hakuna hiyo. Hapa inakusudiwa imani iliyokamilika. Ndio hawa inna lanansuru rusulana, hakika tutawanusuru mitume wetu, walladhina amanu, na wale walioamini, fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Hapa hapa duniani tunaanza kuionyesha hiyo nusra. Kwa hiyo hiyo imani walioamini sio imani ya sukuma twende ya kisanii sanii, maana Uislamu ule wa action action, wa kidesign design ile sio huo. Hadha yaumu la yaumu yanfa'u sadiqina sidquhum, siku ya leo wale wa kweli ule ukweli wao ndio utawasaidia. Liyajzi Allahu sadiqina bisidqihim, Mwenyezi Mungu awalipe wale wa kweli kutokana na ukweli wao. Liyasala as-sadiqina an sidqihim, Mungu aje kuwauliza wale wa kweli kutokana na ukweli wao. Kwa hiyo atakayeulizwa ni mkweli, atakayenufaika ni mkweli, naam, na atakayelipwa malipo ni mkweli, sio msanii msanii, ujanja ujanja. Dhahiruka wa batinuka, ile ndani yako na nje yako, bali inavyotakiwa ndani ujijenge kuwe kuzuri zaidi kuliko hata nje. Nje mashaallah, lakini ndani una habari nyingine, isiwe hivyo. Kwa hiyo unachotakiwa hapa Uislamu wa kisawasawa. Hata hiyo pepo nadhani kitu cha kawaida kawaida tu. Leo pepo yagawiwa kama maandazi, kaenda peponi huyo. Taka maamuzi ya kisawasawa. Kitokea kisa kimoja hapa, kuna mheshimiwa mmoja limekwenda limelewa huko, namna lilivyolewa hata mlango wa nyumba yake halikuuona, likaparamia ukuta, kisa mashuhuri, likaanguka. Paramia mara ya pili likaanguka, mara ya tatu ukuta wenyewe ukamfuata, kamalizika hapo hapo. Siku ya pili anazikwa kwa heshima zote, eti anasindikizwa peponi. Basi pepo hiyo ndio imekuwa rahisi hivi kuliko hata andazi, shekhe wangu, hata hili nalo linakwenda peponi. Sasa sio hivyo, ni maamuzi ya kisawasawa. Wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghaira ba'id. Muttaqina wale wacha Mungu wa kweli, sio yeye aitaka pepo, pepo yenyewe inasogezwa kwake. Wa uzlifatil janna, ikasogezwa pepo lilmuttaqina, kwa wacha Mungu wa kweli, ghaira ba'id, takid, haitokuwa mbali. Alafu Mungu aambie hadha ma tuaduna, hizi habari hizi, hii ndo ile mloahidiwa. Kaahidiwa nani? Likulli awabin hafidh, kila yule alomwelekea Mwenyezi Mungu kisawasawa, kwa ukweli, uaminifu, uadilifu, yakini ya kisawa, hakuwa msanii msanii. Awabin hafidh, mwenye kuhifadhi uzuri mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nani huyo? Tafsiri yake man khashiya arrahmana bilghaib, yule aliyomwogopa Mwenyezi Mungu kisawasawa. Khashya, kajenga hofu ya kweli, woga wa kweli, unyenyekevu wa kweli mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, awe mbele ya kundi la watu, awe peke yake, awe mchana, awe usiku, msimamo wake ule ule. Wajaa biqalbin munib, akaja na ule moyo wa kumwelekea Mwenyezi Mungu. Huyu mtu mwenye sifa hizi ndio anaanza uzlifatul janna, pepo yenyewe inasogezwa kwake. Alafu ataambiwa udkhuluha bisalam, sasa ingia, au ingieni kwa amani kabisa. Hadha yaumul khulud, hii ndio siku ya kukaa hasa, ndio makazi. Lahum fiha ma yashaun, ndani ya pepo hiyo watapata kila wanachokitaka. Sasa ni maamuzi, sio hivi hivi tu shekhe wangu. Kwa hiyo sajibu lillahi, mjibuni Mwenyezi Mungu, walirasuli, na mtume wake, lima yuhyikum, kwa yale mambo ambayo yatakupeni uhai wa kisawasawa. Kwa hiyo istijaba ya kwanza, kwanza kumwamini Mwenyezi Mungu kisawasawa, kuamini zile arkanul iman zote kisawasawa, kuamini malaika wake, kuamini vitabu vyake, kuiamini mitume, kuiamini yaumul akhir, alqadar, zote kisawasawa.
Laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriq walmaghriba walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata almala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wabni sabil was sailin wa fi riqab wa aqama as-salata wa ata az-zakah wal mufuna bi'ahdihim idha ahadu was sabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al-ba's ulaika alladhina sadaqu. Hao wenye sifa hizo hao ndio wa kweli, hao sio wasanii. Wa ulaika humul muttaqun, na hao ndio wacha Mungu, ndio wacha Mungu. Na leo kizuizi kikubwa leo cha sisi kusonga mbele, kutoeleweka katika hii dunia na mpaka kuonekana zile ahadi alizoziahidi Mwenyezi Mungu kwa Waislamu zinaonekana kama feki. Sababu hiyo hiyo, kuna usanii mkubwa, usanii mkubwa Uislamu wa kidesign design tu, action action tu, kujionyesha onyesha tu. Na shekhe mmoja alikuwa akizungumza Palestine, anazungumza kuhusu nusra ya Mwenyezi Mungu aliyoionyesha kwa maswahaba hata malaika, inni mumiddukum bi khamsati alafin min almalaikati musawimin mumiddukum alfa. Namna hiyo Qur'ani inaonyesha hivyo. Mwenyezi Mungu alileta kundi la malaika 5,000, kundi la malaika 1,000 kwenda kuwasaidia waumini, na kweli hata makafiri walishuhudia wenye jambo hilo. Sasa Sheikh alikuwa akizungumza hivi, jamaa akapiga kelele. Sasa Sheikh, hii mambo mengine hata haingii akilini bwana. Hayo mambo yanaonekana ya huko miaka 1400 iliyopita huko. Sisi hapa kila siku hapa tunadhalilishwa, wake zetu wanadhalilishwa, mabinti zetu wanadhalilishwa, sisi wenyewe tunateswa, halafu tunapigana, sijui mwaka wa 50 huu, sijui 60 huu, mbona hiyo hao malaika wenyewe hatuone kuja kunusuru? Sheikh akamjibu, akaambia Sheikh, malaika walikuja, lakini walipokuja wakakuteni nyinyi na Mayahudi hamna tofauti yoyote, hawakuona Waislamu wenyewe wakarudi huko huko, si ndio? Jazba zile za Kiyahudi, hubu dunia wa karahiyatul maut, kuipenda dunia na kuchukia kifo. Yusari'una ila dunia, wao mbio zao dunia. Ukimwona kacheka dunia, kalia dunia, kasafiri dunia, yuko nyumbani dunia. Sasa wewe na Yahudi una tofauti gani? Kwa taarifa yenu, malaika walikuja lakini wakachanganyikiwa, jamaa tumnusuru nani na tunaiona.